Ambalo linashika namba 10 ni lile tukio ambalo lilihusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya application yao mpya ambao waliweza kuizindua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasimba wote wanaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea kwenye klabu, ikiwa ni baada ya kuonekana kwamba baadhi ya blogs pamoja na mitandao ya kijamii imekuwa ikitoa taarifa ambazo zinaihusu Simba na nyingi zikiwa hazina uhakika wala hazina ukweli. Kwa hiyo klabu iliweza kuzindua rasmi application iliyoweza kurahisisha ama kuwarahisishia wanachama pamoja na wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba kuweza kupata taarifa za moja kwa moja kuhusu kila jambo ambalo linaweza kuendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe tu siku chache mara baada ya application hiyo kuweza kutangazwa rasmi, Simba walionekana kuwashukuru wadau pamoja na mashabiki wa timu hiyo baada ya kuweza kuipakua kwa wingi application hiyo ambayo kwa sasa inafanya pia vizuri. Ukiingia unaweza kupata taarifa zote ambazo zinaihusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hilo ni tukio la 10 katika matukio 10 ambayo yamefanywa kwa muda mchache zaidi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Yes, tukio nambari 9 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni lile ambalo linahusisha uzinduzi wa uzi ama jezi zao mpya ambazo zitatumika kwenye msimu wa mwaka 2021 2022, ikiwa zimesalia siku chache kabla ya kuweza kukutana wanasimba wote pale uwanjani kwenye siku ya Simba Days. Uzi huu tayari ulishaweza kutambulishwa na baadhi ya wadau tayari wameshaweza kumiliki uzi huu, lakini kubwa zaidi katika uzi huu mpya ambao uliweza kutambulishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni utofauti na ule uzi ambao ulipita, kwa sababu imeonekana mwaka huu jezi hii imeweza kupendwa zaidi na wadau na mashabiki pamoja na wapenzi wa soka wameonekana kwa wingi zaidi katika duka la Vunja Bei wakiwa wanauhitaji ama wakiwa wanaununua ama wakiwa wanachukua jezi hii mpya ambayo imeweza kutangazwa rasmi, ndio jezi itakayotumika kwa msimu mzima wa mwaka 2021 2022. Lakini ikumbukwe pia Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi aliweza kuzungumza siku chache tu ikiwa ni baada ya jezi hizo kuanza kuuzwa na kusema kwamba kwa mwaka huu wamepata mauzo ya juu zaidi ama mauzo makubwa zaidi kutokana na jezi hiyo kali ya mnyama ama jezi hiyo kali ya Wekundu wa Msimbazi. Tukio la 8 linakuja, lakini kabla sijakuletea tukio la 8 basi nikutajie tena namba ambazo zinaibeba vocha yangu ya Halotel ya shilingi 5,000 kwa siku ya leo, ikiwa tayari nilishataja namba 4 za mwanzo ambazo ni 4404. Namba nyingine ambazo ziko kwenye vocha ukishaandika hiyo 4404 ni 9858. Endelea kusalia nami na nakuja moja kwa moja kwenye tukio namba 8. Yes, tukio namba 8 ni lile ambalo lilihusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kocha mpya ambaye waliweza kumsajili ama kocha mpya ambaye waliweza kumuongeza kati ya makocha wawili ambao tayari walikuwa wanakinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mtazamaji wa Zuma Online TV, nikukumbushe tu kadri ninavyozidi kukuletea matukio haya, basi kumbuka tu na kuletea yale matukio makubwa zaidi, hivyo usibanduke wala usiache kuendelea kufuatilia, kwa sababu tukio la tano, la tano, la nne, la tatu, la pili na la kwanza yatakuwa ni matukio makubwa zaidi ambayo yameweza kufanyika na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Klabu ya Simba iliweza kuimarisha benchi lao la ufundi kwa kuweza kumteua Thierry Hitimana mwenye umri wa miaka 42 kuweza kuwa kocha msaidizi wa klabu. Lakini ikumbukwe Thierry ni miongoni mwa walimu wanaoheshimika nchini Rwanda ambao pia amewahi kuwa msaidizi wa kocha mkuu wa Simba Didier Gomes wakati Lions ikitoa ubingwa wa ligi kuu nchini humo mnamo mwaka 2012. Hivyo wamekutana tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi CEO Barbara Gonzalez yeye akidai kwamba wamemuongeza kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu zaidi katika ile benchi la ufundi na kuhakikisha kwamba wachezaji wanaendelea kupata ujuzi tofauti tofauti. Yes, tukio nambari 7 kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni lile ambalo lilihusisha uuzaji wa tiketi zao kuelekea ile siku ya Simba Day ambayo ni tarehe ya 19 mwezi huu wa 9. Sasa inaonekana Simba Sports Club waliweza kuposti ama waliweza kutuma taarifa kwenye kurasa zao zote wakieleza kwamba tiketi zile ambazo zinauzwa bei ghali zaidi kwa maana ya platinum tickets zimeweza kuuzika ama zimeweza kuisha zote. Na ikumbukwe tiketi hizi kila moja ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi ama fedha za Kitanzania shilingi 200,000. Hii ni sehemu ya mafanikio ya timu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni mara ya kwanza wameweza kuuza tiketi zile ambazo ni za bei ghali zaidi na kuweza kuisha, zikasalia tiketi za VIP A, VIP B na C pamoja na mzunguko. Hii inaonyesha namna gani ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni timu kubwa ambayo tayari ina uwezo wa kuuza tiketi zake zenye bei kubwa zaidi na kuzimaliza zote. Hilo ni tukio la saba kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikutajie tena vocha ya Halotel ya shilingi 5,000 inaweza kuwa ni zawadi yako. Namba za awali nilitaja 44049858 na sasa niongeze 42. Unaweza ukaziandika alafu ukasubiri niweze kuhitimisha namba zote, huenda ukawa ni mshindi wa vocha ya Halotel ya shilingi 5,000. Lakini nikukumbushe wewe mtazamaji wa Zuma Online TV, utakapopata ama utakapofanikiwa kupata vocha hii, basi ni vyema zaidi ukatuwekea comment yako ili tuweze kugundua ama kujua kwamba tayari tumekuongeza kama mwanafamilia kwenye Zuma Online TV. Tukio la sita ambalo limeonekana pia kugusa ama limeonekana kuwa kubwa ni lile ambalo liliwahusisha Simba pamoja na wasanii wa Bongo Flava pamoja na wasanii wa movie, ambapo wao wenyewe wameweza kukubali kuitangaza rasmi siku ya Simba Day, ambapo wameonekana katika mitaa mbalimbali wakiwa wanazungumza na wadau mbalimbali, lakini pia wamekuwa wakitoa baadhi ya zawadi kwa wadau mbalimbali, ikiwa ni siku chache tu kabla ya kuelekea ile siku maalum ama ile siku ambayo imetengwa kwa ajili ya Simba Day. Miongoni mwa wasanii wakubwa ambao waliweza kuonekana pia, miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatembea ni JB ambaye ni msanii anayeigiza ama Jacob Steven, lakini pia Mona Lisa pamoja na mama yake waliweza pia kuonekana, lakini Meja Kunta msanii ambaye anaimba nyimbo za singeli pia aliweza kuonekana miongoni mwa wasanii ambao wanaisapoti Simba na waliokuwa wakitembea huku na huko, lakini pia wakizungumza na baadhi ya wadau. Mwijaku naye ni miongoni mwa wadau ambao wamekuwa wakihamasisha watu kuweza kujitokeza kwa wingi zaidi kwenye siku ya Simba Day. Hilo ni tukio namba 6 likiwahusisha wasanii wakubwa ambao wameamua rasmi kujitokeza na kuweza kuitangaza Simba, ambao pia wameamua kujitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatia hamasa na wadau mbalimbali wanaweza kujitokeza na kuendelea kuisapoti klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Yes, tukio nambari 5 ambalo klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameweza kulifanya, tukio la heshima pia, lakini ni tukio kubwa ambalo linaonyesha rasmi kwamba tunaelekea kwenye siku ya Simba ama Simba Day kama wenyewe wanavyoita. Ni ile tukio la wao kuweza kuchangia damu ama kuweza kutoa damu, zoezi ambalo liliweza kufanyika katika kituo cha daladala pale Mbagala pamoja na Gongo la Mboto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao wana shida, ambao wako mahospitalini, basi wanaweza kupata damu iliyo salama. Kwa hiyo Simba wameipa kipaumbele pia jamii kwa kuhakikisha kwamba wadau wa Simba, mashabiki wa Simba na wale wapenzi wa Simba wanajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanachangia damu kabla ya kuweza kwenda kwenye ile siku ya Simba Day ambayo inafanyika tarehe 19 mwezi wa 9 2021. Lakini tukio nambari 4 ambalo pia limeweza kuigusa jamii moja kwa moja ni ile tukio ambalo linawahusisha Simba Sports Club pamoja na vituo mbalimbali vya watoto ama vituo vya kulelea wale watoto ambao ni yatima. Simba imeweza kuonyesha upendo wa dhati ikiwa ni siku chache kabla ya kuelekea kwenye siku ya Simba Day kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kupata yale mahitaji muhimu pamoja na zawadi mbalimbali ambazo wameweza kuwapelekea. Vituo mbalimbali nchini ikiwemo Dar es Salaam pamoja na Arusha vimeweza kutembelewa na wadau mbalimbali. Ikumbukwe pia Arusha, wakati timu ilipokwenda kwa ajili ya kuendelea kujinoa ama kufanya mazoezi, basi waliweza pia kutembelea vituo mbalimbali kuhakikisha kwamba wale watoto wanapata pia mahitaji yale ya muhimu ambayo binadamu yoyote anayahitaji. Tukio nambari 3 kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hili ni tukio kubwa ambalo limeweza kufanyika na klabu, na kama nilivyokujuza mtazamaji wa Zuma Online TV, ni matukio ambayo Simba Sports Club imeweza kuyafanya kwa muda mchache zaidi tokea pale ambapo Msimu ulipoanza ama rasmi msimu ulipofunguliwa kwa maana ya usajili pamoja na vitu vingine vyote, kwa muda mfupi sana wameweza kufanya matukio haya yote ambayo nimeweza kukuletea. Tukio la tatu ambalo Simba Sports Club wameweza kulifanya likiwa ni tukio pia la kuhakikisha kwamba wanarudisha shukrani kwa wananchi, mashabiki pamoja na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakisapoti Simba, japo wao mwendo wao ni kwamba mtu yoyote ananufaika na Simba, whether awe ni mdau wa Simba ama sio mdau wa Simba. Basi tukio namba 3 ambalo wameweza kulifanya ni kuhakikisha kwamba wanatembelea hospitali ya rufaa na kuweza kuacha kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kina mama na watoto. Hawa mama wajawazito ambao wanataka kujifungua, basi Simba Sports Club imehakikisha kwamba inapeleka milioni 10 kwenye hospitali ya rufaa kuhakikisha kwamba wadau hawa wanaweza kupata huduma iliyo bora zaidi, lakini pia wanasapoti yale mambo mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika na serikali, na wenyewe pia wameonyesha mchango wao kama Simba Sports Club ili kuhakikisha kwamba mama anakuwa salama, lakini pia mtoto anaweza kuwa salama. Simba iliweza kuacha mchango wao wa shilingi milioni 10 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala kwa ajili ya kuwasaidia, kama nilivyokujuza, kumsaidia mama pamoja na mtoto. Nikukumbushe tena, vocha ya Halotel ya shilingi 5,000 inaweza kuwa ni mali yako leo na ukajiwekea vocha yako safi kabisa, ukaendelea kuwa mdau na mfuatiliaji mzuri wa Zuma Online TV. Nilitaja baadhi ya namba, nitataja namba nyingine, alafu kwenye tukio la kwanza kabisa ambalo wamelifanya Simba Sports Club nitakuwa namalizia namba mbili za mwisho, ambapo ukiingiza basi unaweza kupata vocha hii. Nikukumbushe, unapopata vocha hii hakikisha tafadhali sana unaweka comment yako kudhihirisha kwamba umepokea vocha hiyo ya shilingi 5,000. Andika na kiasi ambacho umeweza kukipokea na ni vocha ya aina gani umeweza kuipokea, ili uendelee kuwa sehemu ya Zuma Online TV na wewe uwe ni sehemu ya familia yetu. Vocha niliyotaja, nilitaja vocha ya Halotel 44 04 98 58 424. Namba 2 nitamalizia kwenye tukio kubwa la kwanza ambalo limefanyika na Simba Sports Club. Tukio nambari 2 ni lile tukio la uzinduzi wa mascot ambao limefanyika siku chache tu zilizopita, ikiwa pia ni kuelekea katika siku ya Simba Day, ambapo wadhamini wa klabu ambao ni Mo 29 pamoja na Mo Extra wameweza kuzindua mascot ama kinyago rasmi kwa ajili ya timu kinachojulikana kama Mo Rafiki, ambacho kitakuwa kinapatikana kila sehemu ambapo kikosi kitakuwepo. Hapa Simba imehusikaje? Ikumbukwe kwamba Mo 29 pamoja na Mo Extra hawa ni wadhamini wakubwa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia afisa masoko wa kampuni ya Mohammed Enterprises Melti, Fatema Dewji ameweza kusema kuwa lengo la kuzindua mascot ama kinyago hicho ni kuongeza furaha, hamasa na umoja baina ya mashabiki popote ambapo timu inakuwepo. Lakini sasa kwa upande wa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez, yeye ameweza kuishukuru kampuni ya Melti kwa kuona umuhimu wa kuwa na mascot kama ilivyo kwa klabu kubwa duniani kama Manchester United pamoja na Arsenal. Hii inaonyesha morali zaidi na kuonyesha ukubwa wa timu ya Wekundu wa Msimbazi na namna ambavyo kwa sasa kinyago hicho kitakuwa kila kona kikiweka uhamasishaji zaidi kuhusu kuishabikia, lakini pia kuelekea siku ya Simba Day ikiwa ni tarehe ya 19. Jambo la kwanza ama jambo kubwa namba 1 ambalo wameweza kulifanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku nikimalizia kutaja nambari 2 zilizosalia kwenye vocha ya shilingi 5,000 ya Halotel, ni pale ambapo Simba pamoja na shirika la ndege Tanzania Air Tanzania kuweza kuingia mkataba ama kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya usafirishaji, kuweza kuwasafirisha rasmi wachezaji kwenye safari zao zote za ndani pamoja na za nje. Na imesemekana ama imeelezwa kwamba mkataba huu ambao wamesaini Simba Sports Club pamoja na Air Tanzania ni mkataba wa thamani ya shilingi milioni 400, ambapo mtendaji mkuu wa klabu Barbara Gonzalez ameweza kusema kabla ya mkataba kulikuwa na mazungumzo ya muda mrefu ambayo yameonyesha ama yalikuwa yakizungumzwa ili kuona kama pande zote mbili zinaweza kupata manufaa ama zinaweza kunufaika na mkataba huo. Hata hivyo, Barbara ameweza kusema kuanzia sasa Air Tanzania ndio wasafirishaji rasmi wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Popote watakapo.